Kukichafua. Hapa namzungumzia mtu mzima Wakazi. Huwa anajiita the leader, Elida, anajiita Elida kama kiongozi, lakini pia yuko na mtu mzima Roma Mkatoliki, lakini pia yuko na mwanadada Diva the Boss Lady, moja kati ya mwanadada ambaye pia ukiangalia zile trending nyingi this time na back in days pia amekuwa akihusika kwenye namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anapata ugali wake, lakini pia anaendelea kutengeneza fan base yake, anaendelea kufahamika na vitu vingine kama hivyo.
The leader. Diva the boss.
Sasa issue ambayo tunaizungumza au tunakusogezea leo kupitia the second page na the infotainment ni kuhusiana na maneno ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kama umepita kwenye mtandao wa X utakuwa umeona the way ambavyo kile kitu ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwamba siku za nyuma kuna ni Diamond Platnumz aliweza kuspeak kuhusiana na kwamba yeye anatamani sana kuwa tajiri namba moja duniani.
Yeah.
Umeona?
Of course.
Tumweke kwa watu kama matajiri wale wakubwa ambao it's like wamefanya vitu vikubwa sana. Umeona bana?
Yeah. Yeah, lakini kitu ambacho kilimkwaza Wakazi naweza nikasema ni ile issue ambayo aliongelea, alikuwa anaongelea hustle zake, struggle zake nini kwenye muziki, halafu akamention kwamba anamiliki Rolls Royce, unajua eh?
Yeah.
Kwa Diamond Platnumz, yeah, alikuwa na design kama alikuwa na motivate, unajua mimi nimepitia maisha fulani magumu na nini na nini.
Diamond Platnumz huyo. Motivational speaker.
Yeah, sasa right now na Rolls Royce. Design kama Wakazi akasema, wewe mzee wangu vipi? Mbona kama hiyo ni wrong crowd, eh?
Elida akasema mbona kama mchizi.
Yani watu wamekuja kuvaibika au vipi? Unaanza kuleta ushauri nini mambo ya Rolls Royce.
Wewe mambo ya Rolls Royce ya nini tena?
Design kama unavimba na nini, unajua eh? Kwa hiyo ndo zikawa vibes pale mzuka, yani show ikaanzia pale. Wakaleteana mtiti mtiti, mashabiki wakamwambia bana, mbona unamsema mwenzako ana Rolls Royce, bora hata yeye anayo, wewe una nini?
Wewe una nini? Mtu mzima Wakazi akasema so kesi so mbaya.
Umeona eh? Wakazi design kama naye akaamua kurudi kivingine, akaonyesha mandinga nini ambayo anamiliki.
Yuko na Tesla tuliiona, tuko na Range Rover pia, umeona bana.
Umeona Tesla pale, kuna Range, gari za kutosha, mjengo fulani classic.
Yuko na mjumba fulani hivi wa kizazi kabisa. Umeona bwana.
Bwana bwana.
Kwa hiyo like kumbe kuna watu wanamiliki mikwanja marefu, sema tu hawataki kujionyesha. Unajua sio kila mtu anatamani sana kuonyesha watu kwamba oya mwanangu mimi ninaichi, mimi ninaichi, mimi ninaichi.
Uhakika.
Kuna wengine wanasema ah fresh mwanangu mimi sitaki kuonyesha, ngoja mimi niishi maisha yangu alafu fresh. Lakini kuna watu ambao wakizingua unaambiwaga chokoza nyuki yule asali. Umeona bana. Yaani unamwaga petroli au sio? Alafu it's like unaona kabisa kwamba kuna washikaji wanapita labda wanaweza wakawa na zile lights za moto au kuna mazingira fulani unaona kabisa moto unaweza ukapatikana alafu wewe unahisi kwamba hakutaungua. Ndio kile kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa Wakazi.
Yeah.
Baada ya kumzunguka washikaji wakasema kwamba wewe una lolote, unamsema mwenzako ana lolote na nini. Mchizi akaenda kuonyesha vile vitu ambavyo yuko navyo.
Kaenda kuonyesha vitu ambavyo anavyo.
Na usikute hata hajaonyesha vyote. Si unajua tena, ameonyesha vichache alafu akamwambia nyie tulieni, mkiendelea mimi naendelea kulipua mabomu. Alafu tutaona kitu ambacho kitaenda kutokea.
Sasa design kama ndo Diva akarise akawa kama anataka anampandishia mwanangu au vipi? Unaweza ukatuambia Diva ambavyo na post ambayo aliandika Diva kwenda kwa Wakazi.
Diva the boss lady.
Yeah.
Yani mambo ni mengi of course, na kupitia mitandao ya kijamii I'm sure that kama umepita Twitter, yani nazungumzia X, utakuwa unajua what's popping kuhusiana na hii harakati ambayo imeweza kuzungumzwa. Umeona bana? Wakazi kwanza aliweza kuzungumza akasema bora wewe uliyewahi kuniona niko smart zamani. Yani it's like Diva kuna kitu alikiandika kuhusiana na kwamba we kaka vipi mbona kama nilikuonaga uko smart sana alafu it's like kama unazingua hivi kutokana na kwamba baada ya kumsema bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, umeona baada ya Diva kuandika kitu kama hicho it's like Wakazi akaja akamjibu sasa akamwambia yani kuna jibu fulani ambalo unaona kabisa ni it's like kama la kuweka mazingira fulani.
Design kama Diva aliandika sasa, of course. Unajua eh? Yeah. Yeah.
Akamwambia bora wewe uliyewahi kuniona smart zamani, mimi from day one nimekuona limbukeni, so hata unachoandika hapa na kipuuza tu. Akasema wherever I have life or not, still my life better than you. Akaandika 10x akamaliza hivyo, akasema again endelea kulinda ugali mama. Umeona bana eh? Akaweza kuzungumza hivyo, lakini mtu mzima mrembo Diva the boss lady ambaye sasa anasema Diamond ni bosi wake na yeye analinda ugali wake, akamwambia Wakazi, yani we jamaa, zamani nilikuwa nakuona very smart.
Bwana bwana.
Ndio hicho kitu ambacho alimwambia. Sasa Wakazi akaja kumjibu.
Yeah, hicho ndio kitu alimwambia mpaka Wakazi akaja kumjibu vile ambavyo.
Sasa kupitia akaunti ya Instagram pia ya Diva nimepita mida hii amemposti Diamond Platnumz, umeona?
Yeah. Ndio.
Akaandika nione kenge yoyote anamgusa bosi wangu ndio mtanijua vizuri. Lakini akasema ndio mtanijua nalinda ugali wangu au makande yangu.
Bwana bwana.
Akasema nafikiri uko Twitter, yani X, mmenielewa, sina shobo na panya wenye vipara. Umeona bana? Kwa hiyo hapo ukiangalia haraka haraka unajua kabisa mtu mzima Wakazi ameweza kuhusishwa kwenye hii harakati ambayo Diva ameweza kuzungumza. Lakini pia baada ya Diva kufunguka nini kule na mtandao wa X, lakini pia tumeona mtu mzima Roma Mkatoliki naye Ameweza kuja akadondosha chochote kwa mtu mzima Wakazi kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukiandika. Umeona bana?
Yeah.
Roma ameamua kutokulaza damu, akamwambia mchizi, akamwambia umenikumbusha mbali, ndio unajifunza sasa hapo.
Kamuibukia pale.
Akasema geuza changamoto kuwa opportunity. Wenzako wametengeneza ngoma wakauza wakafanya na show. Akasema hebu walie bati bana. Akamwambia walie bati sasa haijakaa sawa kubishana na kina mama. It's like ameonekana Wakazi anabishana na Diva, umeona? Lakini pia it's like Roma ameona kama haijakaa mkao hivi, kama haijakaa smart kimtindo.
Roma design kama aliona mwamba anaita Miayusho akamwambia, sema mwanetu anapaisha sana gozi.
Yeah.
Unaanzaje kubishana na mabinti mzee? Juzi ilikuwa Rosary, leo Diva.
Akamwambia mbona kama unazingua leo Diva.
Kuna nini?
Kwa hiyo it's like mbona kama mnaleta mambo ya kusemana kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua
Na Wakazi tunafahamu ni msanii wa hip hop, unajua?
Design kama Wakazi naye akajaa upepo na yeye, unajua ndo akamwambia sasa akamwambia says the man huu alikuwa hana hela ya kununua chakula Shishi Food, akawa anapewa ukoko wale na bado akaenda kumuimba Shilole na kumdhalilisha juu ya mahusiano yake.
Akamjia juu pia, si ndio?
Unatoa wapi moral authority kuhoji? By the way, Shishi Food tunalipaga nao mabinti tunawakanya, hatubishani nao au vipi? Ndo Kijiwe Nongo sasa ndo Roma akasema bana umenikumbusha mbali sana.
Hiyo ni kijiwe nongo au?
Of course Kijiwe Nongo ni ya kitambo sana.
Umenikumbusha way back. Yeah, of course.
2019 20, miaka hiyo 19 20, yeah.
19 alisimama mtu mzima Roma, Stamina pamoja na Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego akachapa chorus.
Ile Rostam na Nay wa Mitego ilikuwa ni bonge moja la ngoma.
Bwana bwana.
Na baada ya hapo pia Shishi naye akaenda akatoa ngoma.
Yeah, believe that.
Baada ya kumchapa mistari fulani hivi akamwambia wewe jamaa, emtulia.
Bwana inaitwa Sitaki Mazoea. Aliwaita majina ya ajabu mwa Sister Mina, sijui na Romalisha I say.
Si ndio? Hatari. Game ikachangamka kidogo kimtindo.
Shishi design kama alimind, yeah.
Na hao ni washikaji, ukizungumzia Rostam pamoja na Shishi ni watu ambao wamekuwa na linkage ya muda mrefu kinoma, ni watu wamekuwa wakisapotiana sana, lakini baada ya ile harakati kutokea, I'm sure that watu walishangaa, hivi imekuwaje, imehappen kitu kama hichi? Mbona it's like kama tushawahi kuwaona watu kama wanasapotiana kwenye vile vitu ambavyo wanavifanya, lakini ikaja ikawa tofauti na tukaona labda inawezekana ni kiki pia ya kuisogeza ngoma, na ile ngoma ilitembea.
Kwenye harakati wanazofanya, yeah.
Ukiangalia this time namba zake zinazungumza kile kitu ambacho kiliweza kuhappen, mzee wangu.
Of course.
Yeah, kwa hiyo mambo yalikuwa mengi kama hivyo. Na
Tukijaribu kuiwaza kwa sauti au vipi?
yeah.
Unadhani conflict za wadau wa sanaa au vipi? Conflict za wadau wa sanaa zina mchango gani? Zina mchango hasi au chanya kwenye hiyo industry sasa nayoizungumzia?
Me I'm sure that kwenye conflicts bana, kwenye watu kuzinguana, kutupiana vijembe au so bana, kama hichi ambacho kimetokea kati ya Wakazi, Diva pamoja na Roma, I'm sure that it's like kuna upande mmoja ambao it's like inakuwa kama wanachangamsha game hivi kimtindo.
Yeah. Okay.
Umeona? Sio bongo bana, tushategemea mitandao ya kijamii haijawahi kupoa. Yaani unaona unaambiwa ukiwa na straight bongo basi utakuwa unazingua. Yaani it's like kama umeamua mwenyewe kufanya vitu kama hivyo. Umeona? Lakini pia tunajaribu kuangalia the way ambavyo vitu vinaweza kuhappen. Inategemea sana wasanii hizi diss wanazitengeneza vipi. Umeona? Labda kama msanii akitengeneza diss ambayo it's like anatumia maneno mabaya, maneno machafu, matusi na nini, hii inakuwa changamoto. Hata kwa washikaji ambao tunazipitia, tunaona wanazingua big time kwa sababu kikubwa ni kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kama mnatengenezeana diss, mimi nilipenda sana diss ile ambalo alitokea ambalo tushalizungumza kinoma noma.
Yeah. Yeah. Lipi?
Unakumbuka the way ambavyo lile diss lilitokea la wasanii wa Kenya pamoja na Tanzania. Tuliweza kumuona mtu mzima Khaligraph Jones pamoja na Rosa Ree, umeona? Kwa hiyo it's like walitengenezeana ngoma, ndio kile kitu ambacho Roma amekizungumza. Watu wakitengenezeana madisi wanatengeneza ngoma, wanafanya shows, wanapiga hela na kila kitu kinaweza kwenda sawa. Umeona?
Yeah, lakini inanikumbusha pia kipindi cha conflict ya sijui kama ilikuwa ni conflict kwa sababu hawajawahi kuweka wazi, lakini sisi tunaona hivyo. Wa weusi na Kikosi Kazi.
Na Kikosi Kazi, yeah.
Yeah. Ulizuka mjadala fulani hivi, disi zikawa za kutosha pale mpaka vijana wasa wadogo wakaingilia, akaja Motra the Future kwa weusi, alafu huku upande wa Kikosi Kazi akawepo mwamba anafahamika kama nani huyu, ana flow vibaya.
Na flow vibaya.
Ana flow vibaya mno kwa sauti ya Ahmed Ally bwana. Yes, alikuwepo pia mwamba anafahamika kama Mex Cortez.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Mex Cortez akawa yupo upande wa Kikosi Kazi, akawa anamjibu Motra. Yaani kuna namna fulani bifu likawa linasambaa, lakini mwisho wa siku tukaja tukamuona P the MC akatoa track yeah, P the MC anatokea Kikosi Kazi.
P the MC.
Akatoa track inaitwa Nahamia Weusi.
Hamia weusi.
Unajua eh? Yaani kuna namna fulani anaonyesha kwamba bana mimi sina noma na nyie mabro wala nini.
Fresh tu.
Kazi iendelee yani au vipi?
Si ndio?
Alafu ikawa fresh kinoma noma, track ikapokelewa. Nakumbuka niliona nadhani members wa Weusi kuna namna ila kuna namna fulani walifanya ya kuappreciate kwa sababu yani beef lisiwepo, yani hata kama likiwepo lakini Sisi tuwe na amani.
Yeah. Isiwepo.
Beef liwepo kwenye kazi, lakini when it comes to music, itakiwa tuwe music zichape, lakini when it comes to real life, real life sisi tupo peace.
Tuwe na amani. Yeah, of course. Music, ngoma zichapwe, lakini pia kama disi zipo, yeah, tuendelee kuishi.
Tunachapana gwala.
Tukitengenezeana diss track leo, kesho tukikutana tunachapana gwara tu fresh, maisha yanaendelea kama kawaida.
Kiroho safi yani.
So ile umetengeneza diss track alafu unakutana na mchizi, it's like kama unamkunjia hivi, mnatoana magwara nini safi, maisha mengine yanaweza kuendelea, everything inakuwa fresh, tunaendelea kuenjoy muziki mzuri.
Mnaanza kukunjiana, mnavimba.
That's why nimekwambia madisi sometimes pia it's like kama yana positive impact sana sana kwenye game pamoja na mashabiki, the way ambavyo sisi tunapenda vitu viendelee kuibuka kwenye mitandao kila siku.
Lakini
Huyu kamzingua huyu, huyu kamwambia wewe mbona kama unazingua, mbona kama hujui kuimba, huyu kamwambia huyu wewe mbona kama unaishi maisha fulani hivi una fake kimtindo, alafu naye anamjibu. Lakini kikubwa ni kwamba tutumie ile lugha fulani hivi ambayo watu wengi wakiona wanaendelea kuenjoy. So wanasema mbona kama washikaji it's like kama wanatumia lugha fulani ambayo hata mtoto mdogo akipita kwenye mitandao ya kijamii akiona anaona it's like kama wasanii wa bongo wanazingua hivi kimtindo.
inaona,
Kwa hiyo inakuwa imekaa kama hivyo.
yeah, lakini we haudhani kwamba hicho kituo ambacho Diva anafanyia kazi, track za Wakazi zinaweza zisichapwe kabisa?
Sasa inategemea hiyo mzee.
Kwa sababu kwenye kipindi chake tunajua nature ya kipindi, sidhani kama hip hop zile zinaweza zikakaa, lakini
Na mimi media ambayo eti ichape kazi ya msanii kwa sababu amedisi mtu ambaye anapatikana kwenye ile media, mimi naona washamba watakuwa wanazingua kwa sababu hii ni sanaa.
watakuwa wanazingua.
Unajua kile kitu ambacho Wakazi anakifanya, Wakazi anajiita a leader sasa hivi, ni leader.
Yeah.
Na huwa kuna quotation fulani ambazo anaziandika. Ukipita kwenye page yake ya Instagram utaweza kuona sio kwamba huwa anaandika tu kutokea Bongo peke yake, lakini pia tunaona kuna baadhi ya wasanii wa Afrika wakifanya poa. Nilipita kwenye page yake siku moja nikaona it's like ameandika ujumbe kuhusiana na msanii wa South Africa. Umeona eh? Huyu ambaye aliweza kuchukua tuzo. Kwa hiyo kwa wasanii wengine pia wakiweza kuchukua tuzo na nini, it's like kama wanasema tu fresh. Uliona Tyla ambavyo aliweza kuchukua tuzo Grammy kipindi kile, lakini pia kuna tuzo nyingine aliweza kuzichukua.
Yeah.
Wakazi ukipita kwenye page yake it's like ameandika ukurasa mrefu sana kuhusiana na Tyla nini, kila kitu ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo it's like ni mchizi ambaye amejiweka kwenye kuandika. Kwa hiyo it's like kama akimdisi Diva kama hivyo au akimdisi Diamond, alafu it's like kama wakafungia kupiga ngoma zake, mimi naona kama haijakaa sawa. Mwache msanii afanye kile kitu ambacho anaona akikipeleka kwa washikaji au kwa watu ambao wanamfuatilia, kuna kitu anaweza kukipata.
Itakuwa haijakaa kizazi.
Kikubwa tu asitumie matusi, asitumie maneno fulani ambayo it's like kama yanaweza akamshusha mtu heshima. Lakini akitumia lugha ya sanaa ambayo anaifanya alafu akasogeza kitu kwa washikaji ambao wanafuatilia mziki wake na sanaa kwa ujumla, mimi naona fresh kabisa, hamna kinachoharibika hapo.